Kama pesa zimeibiwa pale, mbona mtu afungwi? Sasa watu wanazungumzia SHA.
Naam.
Mama yetu amezungumza tu kwa uweledi mwingi sana.
Naam.
Akasema kuna bilioni 104 Ndo ilinunuliwa hiyo.
Na nne, yes.
Lakini tunasahau 2021 there is a PPP Act ambayo inasema serikali inaweza kupata mshikadau na bila kufanya tendering process, inapeana direct tender. Ni sheria iko. So kama Wakenya wako na shida na SHA, wako na shida na housing, hivi vitu vyote viko kisheria. Na tunapokuwa tunang'ang'ana kuenusha sauti zetu, tung'ang'ane kwanza tukijiuliza, kwa sababu amejibiwa tayari kabla ya mimi kufika hapa. Ndiye amesema, nani amesema kwamba hakuna mahali serikali imetumia bilioni 104. It is an outsourced system. It is a private public partnership. Na katika hiyo sheria inaipa uwezo serikali kutafuta mtu, kukubaliana naye ili Wakenya wapate hiyo service. So ikiwa kuna shida ya Wakenya kuona kwamba yale mabilioni katika hiyo miaka 10 yanaenda kulipwa ni mengi, wako na haki ya kuappeal kusema yule anayepeana hiyo service awapunguzie. Na rais wetu kama custodian anapaswa kusikiza wananchi kwamba sisi tumesema hivi, lakini kukurupuka kuenda kwenye vyombo vya habari ama kuja hata bunge kusema kwamba kuna kipengele cha sheria kimekeukwa ni urongo.